Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Kisha kopa afanye biashara yoyote anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, hivi vinaliwa mbona? Kwa sababu ukisema
Katika kliniki ya ujasiriamali wiki hii, mchumi na mtafiti Profesa Honest Ngowi, wakati akiendelea na shughuli zake za kitafiti katika mji wa Somanga wilayani Kilwa katika mkoa wa Lindi, mara anakutana na kijana mpambanaji, mfanyabiashara pekee anayeuza maji katika eneo hilo. Anaamua kupiga naye mastori mbalimbali ya kitafiti, lakini zaidi kliniki ya ujasiriamali.
Kwa vikoba vinakusaidiaje? Nini mtaji umepata, nini, yani vikoba vinakusaidiaje hapo ulipo?
Mimi vikoba vinisaidia kwanza kuwekeza katika maisha yangu, kwa sababu najua kwa mwaka naweza kupata milioni na hela.
We kutoka kwenye vikoba?
Sasa naweza nikajiwekeza kuhusu kama kununua mifuko ya sementi, bati, ya.
Alafu unajenga ufanyaje?
Au ndo nifanye mpango kujenga. Kwa maana ndo naanza.
Yani sawa. Kwenye vikoba kule inakuwaje? Wewe kwa hiyo umenunua share ukapata, alafu ukaenda kukopa au?
Hata ile yani nimeanzisha tu ilivyoanzishwa na mimi mwenyewe ndo nimeanza.
Imekuwaje? Ndio, ukawa mwanachama.
Ya.
Alafu ukafanyaje sasa? Kwa hiyo unakuwa unaweka share zako pale.
Mwanachama
Nani hisa samahani.
Inaweka hisa Inaweka hisa. Naweka hisa 15 kwa mtu mwenye uwezo. Kwa mimi uwezo wangu naweka 15 kwa kila wiki.
15,000 kila wiki unapeleka.
15,000 kwa wiki. Kila wiki.
Alafu
Kwa maana ukifika mwaka ule ninapiga hisa zangu nimeweka ngapi?
Ndio.
Ya. Kwa maana nikiona nimeweka hisa kwa sababu inakuwa mwezi mwaka mmoja unakuwa una wiki 52. Kwa maana unapiga 52 mara 15. Unaona?
Ndio. Unapata pesa zako pale.
Na pale posho kidogo kule inaingia Kule kwa wawekezaji kule inaingia posho kidogo,
Inaingia pale kwenye vikoba kwenye hisa
Ndio.
unanyilikiziwa wewe pale.
Posho kidogo kwa vipi? Riba.
Kama ulikuwa unaweka kama ilikuwa unaweka 900,000.
ambayo wanakopa. Hiyo unaongea riba.
Unaona eh? Upai 900,000 kwa maana unapewa milioni.
Aha, kaji imezaa tuseme.
Kama benki vile.
Imezaa.
Ya.
Aha. Sasa wewe ukishakuja kupewa ile pesa ambayo ulikuwa unaweka imekusaidia nini katika biashara zako hizi? Labda ni mtaji umepata au ndio unajenga sasa?
Hiyo nataka nifanye mpango wa kujenga. Kwa sababu mtaji mwenyewe, mtaji kama unaona mkokoteni mtaji, unaona wana madumu haya mtaji, unaona ndio chanzo cha biashara.
Ndio.
Unaona bwana pale pana karai langu mwenyewe mtaji, unaona bwana nanunua mafuta ndio mtaji wangu.
Pale una ofisi
Ah, kwa hizi pesa unazipata kule ndio 15 yake unatoa kila wiki unapeleka vikoba.
Kwa sababu inakuwa biashara inayopatikana huku, kusema kwa kuweka pamoja tu kwa kununua kitu huwezi ukafanya.
sasa.
Ndio, ndio.
Kwa mfano ile inapatikana kidogo sana.
Ndio.
Unaona kwa sababu kazi hizo unaziona hizi? Hizi nguvu nane tu hizi. Unaona bwana?
Nguvu nane. Nguvu nane maana yake nini?
Ngungwa.
Nguvu ngwangungwa.
Ngungwa
Hazina
Hazina sasa
ngungwa nini?
uhakika, sio
mashine.
Mbona?
kuchezea peni, Ngungu.
Mimi mtu wa bara bwana, Kiswahili cha pwani kigumu kidogo.
Yaani kwa kazi ngumu afu kwa mafanikio yake kidogo madogo.
Ah, ndio.
Sea pamoja.
Hiyo sio pamoja, ndio kwa kila siku inakuwa dodo na kwa maana dodo unawekeza, uko unapata kula pale unawekeza.
Sawa. Aha. Sawa.
Ndio siku kidogo unaona unapata. Kwa maana kama ulipanga hata ninunue kiwanja, kwa maana kwa mpango ule unaweza ukanunua kuliko mpango kusema niweke pale.
Ndio. Ah, ni kweli.
Ya.
Kwa hiyo na ile mnapokuja kuvunja kikoba pale ndio unapata mapesa mengi.
Ya, kwa maana ninaweza nikanunua kiwanja au nikanunua kitanda. Ya.
Au mtoto akasoma na vitu kama hivyo.
Ya, na tutafanya hivyo. Ya.
Wewe kuvua uvui.
Mimi sivui. Inafaa kidogo.
Sasa hapa kama ushauri, mimi huwa natoaga ushauri wa biashara.
Ya.
Na kushauri, sasa unafanya hivi hapa, unafanya kule, fanya pia mpangilio kwa sababu hii kazi ni kazi ngumu kiasi fulani.
Ya. Ya.
Sasa hivi bado umri unaruhusu.
Ndio.
Ukishaanza kuwa mvi na ndevu na mvi kama mimi, kidogo itakuwa tabu kuvuta vuta ile dude.
Ya. Ya sana.
Kwa hiyo pata mtaji humu, pata mtaji pale kwenye samaki, wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda, au ukitokea tuombe, lakini ukitokea umeugua na nini, utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ndio. Kama
Kama hivi genge pale, kama kioski nini, kama kimgawa. Lakini watu una nguvu, endelea kuleta maji.
Hiyo ndio lengo letu.
Eh.
Hiyo ndio lengo kwanza, lengo maisha baadaye, hilo kila mtu analo lengo hilo.
Eh. Ndio.
Unaona, kwa sababu umri unapofika inabidi nikae sehemu nitulie. Kama kuuza embe nauza embe zangu.
Ukifika miaka 60 uweze kusukumana na ile tena.
Na shamba ninalo juu huko.
Hebu nione lilivyo zito hili, nione kama miaka 60.
Jaribu kwanza, leo usiseme nenda hadi pale.
Ah, ndio ushauri wa biashara nikakupa kwamba umri ukishaenda.
Nikusukume au na
Ah, hapana, nisukume nini bana, mimi nguvu zipo.
Ushauri.
Mimi nakula ugali. Nasema hivi.
Nenda hivi ndio kwa sasa.
Ya, ndio hapo nilikuwa nakupa ushauri kwamba kwa sasa hivi unaweza, lakini ukifikia miaka hapo 50 60 nini itakuwa tabu.
Ya. Au 60 huwezi.
Yaani kuvuta hili
60 huwezi. Yaani hapa na miaka 37.
37.
Ya.
Sasa mimi ninayo 50 lakini bado navuta. Ukifikia 60 utapata tabu kidogo.
Haya.
Mimi natoa ushauri wa biashara ya mbalimbali. Sasa kukushauri wewe, uko umri utakuwa umeenda miaka 60 50 60 huko utaweza tena kusukuma hili.
Ya. Ya. Sana siwezi.
Hata sasa hivi hapa ukitokea tuombe ukiugua itakuwa ni tabu. Kwa hiyo unachopata huku wekeza katika biashara ambayo unaweza kufanya ukiwa umetulia.
Ya. Ya.
Kwenye kwa mfano pale bandarini unaweza kuanzisha mgawa, kioski chako pale, wale samaki unaokaanga pale ikawa ni sawa tu.
Ya.
Unaweza kuamua kufuga fuga pale.
Ya.
Basi ukaweza kuingiza pesa bila kuhitaji kutumia nguvu nyingi sana.
Ya.
Yeah.
Wewe mjomba, nataka kukuuliza swali. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Prosper Ngowi. Mimi ni profesa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe.
Ndio.
Lakini nafanya shughuli nyingi za ushauri wa biashara, utaalamu na kadhalika, tunafundisha ujasiriamali.
Ndio.
Na watu mwingine tunarudisha katika jamii kwa hivi hivi kutoa ushauri wa bure bure.
Sasa. Asante sana.
Inaitwa kliniki ya ujasiriamali.
Ya.
Kusaidia kwa sababu tunafundisha vyuo vikuu kwa na nini, lakini kuna watu wengi wanafanya ujasiriamali lakini hawaelewi hasa ujasiriamali nini, ufanyikaje na nini na nini.
Sasa.
Basi ndio tukutana kama hivi tunajaribu kupeana mawazo hapa na pale kaka.
Sasa.
Sawa.
Haijalishi unafanya biashara gani, wala haijalishi una muonekano wa aina gani, ili mradi tu umethubutu na unapambana, basi kliniki ya ujasiriamali ya Profesa Ngowi itakufikia. Usisahau kusubscribe na kulike chaneli hii na utakuwa wa kwanza kufaidika na elimu hii muhimu.